Nikukumbushe tu mara ya kwanza Harmonize na Kajala kuweka wazi uhusiano wao ilikuwa ni Valentine Day ya mwaka 2021, ambapo walipiga picha za pamoja wakiwa Zenji. Na tukio hilo lilizua kasheshe kubwa mitandaoni baada ya baby mama Harmonize kuibuka na kudai kwamba Harmonize alikwenda Zanzibar na mtoto bila kufuata taratibu, kama vile kwenda pamoja na dada wa kazi ambaye anaweza kumhudumia mtoto kipindi chote atakachokuwa Zanzibar. Ikawa ni bonge moja la topic mitandaoni. Wengine wanamtumia madongo Kajala na Harmonize kwamba kike zinafanya wasijali afya ya mtoto, huku wengine wakimpiga madongo baby mama Harmonize anajiita Chantil kwamba anasumbuliwa na wivu. Kisha tukio lingine ni pale ambapo video za mahaba ya Rayvanny akiwa na Paula ambaye ni mtoto wa Kajala zilipovuja. Kisha Kajala akamtuhumu Mobeto kuwa ndiye aliyemkuadia mwanae na kumlewesha, ambapo Kajala alikwenda kutoa taarifa polisi akisindikizwa na Harmonize. Harmonize ambaye baadaye alikwenda kwenye mitandao ya kijamii na kuomba serikali imshughulikie Rayvanny kwa sababu Paula alikuwa bado ni mwanafunzi. Ikazua bifu kubwa kati ya Harmonize na lebo nzima ya Wasafi inamsimamia Rayvanny, na matokeo yake wote waliotajwa kwenye sakata hilo wakawa ndio mastaa Instagram kwa wiki kadhaa na Harmonize akiwemo. Kisha sakata lililosababisha kuachana kwao ndio lilimfanya Harmonize kuwa mfalme wa mitandao kabisa. Sakata linalodaiwa kuwa alimteka Paula kimapenzi na kumtumia video za ajabu, ambapo video hizo zilisambazwa mitandaoni. Matokeo yake Harmonize alikwenda kuwaripoti Paula, Kajala na Rayvanny na wote waliitwa polisi kwa mahojiano. Ilikuwa ni sakata kubwa kiasi kwamba hakuna chombo cha habari kilichoacha kuripoti, hata vile ambavyo huwa haviripoti kuhusu maisha ya wasanii. Kwa matukio kama hayo, ndiyo maana najilazimisha kukataa kwamba nguvu aliyoitumia Harmonize kumrudisha Kajala kwenye mikono yake inaweza kuwa ni kwa sababu anaupenda zaidi muziki wake.